Mke wangu, nimekuita hapa ili nikuonyeshe mke mdogo. Kwa hiyo zile vurugu vurugu zako zile mimi sizitaki. Huyu ni mke mdogo, inabidi umpende kama unavyonipenda mimi, ushirikiane naye. Kwa hiyo na wewe mke mdogo, huyu ni mke mkubwa, bi mkubwa, huyu ndio umemkuta hapa. Inapaswa muheshimu, inapaswa pia. Sitaki kuona nyinyi bi mdogo, nyinyi umekuja hapa, lazima ushirikiane na bi mkubwa, na wewe bi mkubwa lazima ushirikiane na bi mdogo. Wote nyinyi wake zangu, sitaki kuwaoneni nyinyi munakuwa katika mazingira ya ukorofishana hapa nyumbani. Sawa, mmenielewa eh? Kwa hiyo mama, hapa kaeni kama kwa mume wenu, tulieni hapa, mmefika. Sitaki kuona vurugu, na atakaye kufanya vurugu basi atajua kwamba mume wangu leo ameamua kitu gani kwake yeye. Mmenielewa jamani?
Tumeelewa.
Haya, asante. Kwa hiyo nitapanga ratiba ya kulala kama kwingine kwa kuwa leo huyu ndio bi mdogo, mke wangu nitaanza kulala kwake yeye siku 7, alafu baadaye nitalala kwako siku moja, huku nitalala pia siku moja, lakini inabidi nilale kwake yeye siku 7. Tumeelewana mke wangu? Usinune, nimekuuliza. Hiyo ni sheria ya ndoa, lazima ufuatilie. Tumeelewana? Asante, unaweza mkaendelea. Kama utakuwa na maneno mengine hakuna kuongea tena, tutaongea tena ndani, mke wangu. Ila sasa hivi andaa chakula, ila nitalala siku 7.
Mdogo wangu, karibu hapa nyumbani, karibu sana tu hapa nyumbani hapa. Huyo mume wako huyo ndio mume wetu sisi hapa sote. Huyo unapomuona hapa ajui kununua mboga, ajui kununua nguo, kama nguo hii ninunulie mke wangu avae apendeze naye, yeye ajui. Hayo ndio umekuja hapa kuolewa. Karibu sana tu, nakukaribisha. Uangalie mwenyewe na macho yako.
Sijajia nguo, sijajia sijui anunue mboga, sijui anunue nini. Mimi nimempenda tu mumeo, tukae pamoja basi.
Ukiyasikia omba uyasikie.
Umekuja leo na mchafua chochote hiki jamani. Maisha gani haya? Ah. We mama, hebu njoo huku. Hebu njoo. Kwani unisikie au? Au dharau tu bure. Wewe, hebu njoo huku. Ndio nashangaa.
Unashangaa nini?
Mzigo kule chooni kule kwa nani?
Wapi? Wewe mzigo ameshusha wewe.
Kia wewe. Na kwa ule wa kwako mzigo ule wa kwako sio mwanangu mimi.
Wewe unajiangalie. Wewe kwanza mzigo huo ameshusha mwanao.
Wa kwako wewe mwanangu ana tabia hiyo.
Unanisikia hapo? Mimi si nikuonyeshe. Wewe.
Mnapigana kwa sababu gani? Sasa sikiliza niwaambie, sawa eh?
Nyinyi ndio wake zangu mimi. Hizi tabia nimesema pale mwanzo.
Huyu yukoje huyu?
Nimesema sipendi hizi tabia.
Wewe
Alafu
Sasa kitu kimoja.
usinichezee, usinichezee wewe.
sipendi mambo yako siyapendi wewe.
Wewe usinichezee.
Chapa, chapa.
Wewe. Mimi nimechapa.
Mimi nichape.
Mimi nimechapa.
Mkipigana atakayepigwa ndio mke wangu,
Wewe usinichezee kabisa.
Na mimi usinichezee nakwambia hapo.
atakayepigwa ndio kwangu. Wewe mkipigana hapa atakayepigwa.
Ukanye huyu mto wako huyu, ukanye kabisa wewe.
Na wewe mwambie kitoto
Wewe nkanye huyu.
Kwani si
chako hiko.
Wewe mimi nitamharibu huyu.
Mwambie kitoto chako.
Huyu mimi nitamharibu huyu.
Wewe uwe na adabu.
mwenzio. Sasa pigana.